Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa njia ya mtandao. Lakini pia nitoe pole kwa wewe ambao ulikuwa unafuatilia ibada leo Jumapili asubuhi. Ibada imekuwa kidogo na hali ya mtandao umekuwa ukisumbua, na wale waliokuwa mtandaoni hawakuweza kupata kitu chochote. Lakini sasa Mungu amenipa fursa usiku wa leo ili niweze kulirudia somo ili wewe upate kupata kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kiweze kupatikana. Na kabla sijaendelea, wacha nimuombe Mungu. Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayetufuatilia kwa njia ya mtandao. Ninaomba ukambariki na kumwezesha ili neno hili lipate kukaa ndani yake, apate kufunguliwa na kukombolewa kutoka katika hali ya utumwa. Bwana, kila hali ya udanganyifu isipate nafasi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kwa wewe ambaye unifahamu, labda ni mara yako ya kwanza, kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obed Joseph Katunzi, nikukaribisha leo. Leo Mungu alikuwa amenipa somo ambalo nilikuwa nimelifundisha katika ibada Jumapili ya leo. Somo hilo kichwa kilikuwa ni udanganyifu wa kiroho. Udanganyifu wa kiroho. Na niliweza kueleza kwamba katika maisha tunayoishi leo kumekuwa kuna udanganyifu mwingi. Kumekuwa kuna roho nyingi zinazodanganya watu. Kumekuwa kuna watumishi wengi wanaodanganya watu. Kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa kabisa. Vinaendelea katika jamii na vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo Bwana akanipa fursa ili niweze kufundisha somo hili lipate kukujenga, nami nitakujenga sana. Na tusoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 20 pale tutasoma.
Imeandikwa, amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye apokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Amina.
Amina.
Amina. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi, ambayo anakuambia wewe, ananiambia mimi leo. Na hii imebaki kuwa ni maneno ambayo yananena kwa ajili yetu. Anasema katika Yohana 13 mstari wa 20, asema amini, amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi. Maona hapa ni maneno ya Bwana Yesu, anasema kuna mtu amemuagiza kwenda mahali, kuna mtu amemtuma kwenda kufanya kazi fulani. Anasema yeyote yule atakayempokea mtu yule anakuwa amempokea Kristo mwenyewe. Ni ndivyo ilivyo hata katika serikali hii. Unapotumwa kuwa mwakilishi wa rais katika nchi fulani, mara moja ile nchi inatambua kuwa ni rais ambaye na neno litakalotamkwa na mtu yule ambaye atakuwa ameenda kuwa mwakilishi wa rais katika nchi fulani, ile nchi itachukua lile neno kuwa ni neno la rais ambalo amelitamka. Kwa nini? Kwa sababu ametumwa na rais. Kwa hiyo nataka niseme nini hapa? Kwamba ukitumwa na Mungu, kama sisi watumishi wa Mungu ambao tumetumwa na Mungu kwenda kuhubiri Injili, tunapopokelewa au tunaposikilizwa, mara moja kabisa unakuwa umemsikiliza Mungu anazungumza na wewe. Na kama ilivyo tunatumwa na tunawakilisha Mungu, na Mungu anaonekana kuwa yuko mahali pale kama neno lake linavyosema. Hivyo hivyo hata shetani ametuma watu mbalimbali, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo, wanasimama kufundisha na kutumia roho ya udanganyifu ili kuteka watu na kuwapeleka katika ufalme wao wa kuzimu wa mateso ya milele. Wanafanya kazi ya mavuno, kuvuna roho, kuzitoa duniani katika mstari wa Mungu na kuzipeleka katika falme nyingine ya shetani. Kwa hiyo nataka niseme kwamba chochote unachokisikiliza, ikiwa ni mtumishi wa Mungu unamsikiliza hapa kama unavyonisikiliza mimi, na nikakuhubiri neno, ujue Kristo amenena na wewe. Na ikiwa ni mtumishi wa uongo akakuhubiri neno la udanganyifu, mara moja ujue kabisa shetani amesimama na wewe. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mengi na udanganyifu mwingi ambao miaka mingi uliwahi kutokea. Tunakumbuka katika visa mbalimbali ambavyo viliwahi kutokea zamani kidogo. Unakumbuka kuna watu ambao waliwahi kwenda airport pale, walidanganywa na nabii na mtumishi kwamba Mungu amemwambia kwamba waende pale airport, na watakapofika pale airport kuna ndege itakawachukua na kuwapeleka katika nchi fulani hivi. Kwa hiyo wakaenda, hawana passport, hawajawahi hata hawajalipia hata tiketi za ndege, wakakaa pale, walikuwa ni wengi sana. Kwa wahudumu walipowaangalia wakawauliza, nyinyi vipi ndugu zetu? Wakasema, Bwana ametuambia tunasafiri. So unasafirije una tiketi? Unasafirije una passport au una visa kwenda katika nchi nyingine? Unaweza ukaona kwamba katika ulimwengu wa sasa kuna roho za udanganyifu zinazofanya kazi kudanganya watu. Sasa matokeo yake ni nini? Walikaa mpaka jioni na kila mmoja akaanza kuondoka kwa njia yake, hakuna cha ndege wala kwa chochote kilichokuja kuwachukua. Lakini pia tunakumbuka habari ya Kibwetele ambayo ilisababisha matatizo mengi na watu wakaingia katika matatizo, familia ikakosa ndugu zao, wakazika ndugu zao, wakafa watu, kisa uongo, kisa roho zidanganyazo. Kwa hiyo hizi roho zimekuwa zikitenda kazi tokea zamani, zimekuwa zikitesa kanisa, zikitesa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amenipa nafasi sasa leo ili niweze kukufundisha. Roho ya udanganyifu inaweza kuelezwa kuwa ni mtu. Sasa roho ya udanganyifu inatoka kwa mtu. Inatoka kwa mtu ambaye ndani yake ana roho ya udanganyifu. Ni mtu anayetumiwa, anaweza kutumiwa na Mungu au anaweza kutumiwa na shetani. Unapotumiwa na Mungu, maana yake unapeleka lililo jema machoni pa watu, na unapotumiwa na shetani unapeleka lililo la udanganyifu machoni pa watu. Na mara moja anaposimama mtu wa Mungu amesimama Mungu, na anaposimama mtu wa shetani amesimama mtu wa shetani. Kama tulivyoona pale, anasema amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yoyote nimpelekaye anipokea mimi. Umeona, mtu anapotumwa na Mungu anaenda na Mungu, anapotumwa na shetani anaenda na shetani. Kwa hiyo nisikilize vizuri, na Roho Mtakatifu hapo alipo atakusaidia kupata jambo jema litakalokusaidia. Leo tutakwenda kuangalia fundisho hapa. Hili ni fundisho la Kiyahudi. Fundisho la Kiyahudi, wengi walifundisha kwamba ukizaliwa ni Myahudi, ukizaliwa kuwa wewe ni Myahudi, basi unaweza kuingia mbinguni. Ndio wengi walikuwa wakifundisha fundisho hilo, na Bwana Yesu alilikuta hilo fundisho likiendelea, na akaja akawajibu katika Biblia. Tusome Mathayo 3 mstari wa 9 pale, tutaweza kuona kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akiwaambia Wayahudi kwamba wajiazali na kile wanachokiamini kisije kikawafanya wakaikosa mbingu. Hebu nisomee hapo.
Nasoma kama ilivyoandikwa: wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Amina.
Amina. Hapa tunaona kwamba Biblia inasema katika Mathayo 3, ninukuu tena mstari wa 9, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba. Hapa Kristo anazungumza na watu ambao ni Wayahudi kwamba msiwaze mioyoni mwenu. Maana watu walikuwa wanawaza mioyoni mwao kulingana na fundisho ambalo walikuwa wakifundishwa. Tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Mungu anawaambia msiwaze kabisa. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo Bwana anawaambia kwamba haijalishi kuwa wewe Unawaza moyoni mwako kwamba una baba Ibrahimu. Hapana. Kwamba kama hautatembea katika mtazamo wa Mungu, kumjua Mungu zaidi na kuzaa matunda ya pasayo toba, anasema mti ule unaitwa tasa na mti ule unakatwa na kutupwa wapi? Kutupwa motoni. Kwa anawaambia kabisa msijizanie kuwa kuzaliwa chini katika familia ya au katika familia ya Ibrahimu kwamba kwamba yawezekana nyinyi mkaingia mbinguni. Hapana, Ibrahimu hana tiketi ya nyinyi kuingia mbinguni, ila kinachoweza kukufanya kuingia mbinguni ni kuzaa matunda mazuri yapasayo toba, na ili usiwe tasa na ukakatwa na ukatupwa motoni. Lakini Luka 13:8 pale anaeleza vizuri, naomba unisomee mchungaji pale ili tuendelee na somo letu kwa ajili ya wale ambao hawakupata nafasi ya kupata somo hili. Amen.
Imeandikwa, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Amina.
Mstari wa 29.
Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Amina.
Amina. Naam, katika Luka ninukuu tena Luka 13 mstari wa 28 pale mpaka 30. Tunaona maandiko hapa, Bwana Yesu anasema, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hapa Bwana Yesu anawaambia ukweli kwamba msije mkashangaa mkamwona Ibrahimu, mkamwona Isaka, mkawaona na manabii wakiingia mbinguni, alafu nyinyi mkaachwa. Maana yake nini? Kwamba watoke katika ujinga wa fundisho kwamba wakiwa chini wakiwa wamezaliwa chini ya familia ya Ibrahimu kwamba wanaweza kuingia mbinguni kirahisi. Hapana, Mungu anawatoa ujinga wa fundisho ambalo walikuwa wanalipokea. Leo hii watu wamepokea mafundisho mbalimbali ya udanganyifu ambayo wengi wamezani kuwa katika hali hiyo ya mafundisho hayo basi wanaweza kumuona Mungu. Leo kumekuwa na mafundisho mengi ambayo watu wanafundisha udanganyifu kwamba ukivaa nguo nyeupe basi tayari wewe unaingia mbinguni. Unakuta mtu anavaa nguo nyeupe kuanzia juu mpaka chini, kiatu cheupe mpaka nguo ya ndani nyeupe. Wanadhani kwamba kuvaa kwao nguo nyeupe wanaweza kuingia mbinguni. Hilo nalo ni fundisho ambalo ni fundisho la udanganyifu. Huwezi kuingia mbinguni kwa sababu eti unavaa nguo nyeupe au unavaa nguo nyeusi au nguo nyekundu. Kinachoangaliwa hapa ni matunda. Unazaa matunda gani? Je, unaishi katika hali gani ya kumjua Mungu? Mungu anawaambia mtatupwa, mtashangaa, mtatupwa. Yaani kile mnachokitegemea mkizani kuwa ndani yake kina Mungu, lakini kumbe hakina Mungu. Sasa wengi wameangamia kwa sababu ya mafundisho madanganyifu. Biblia inasema mafundisho manyonge. Na tukamwangalia mtu mmoja anaitwa Paulo, huyu ni mtume katika Wakolosai 2:8 pale. Tuangalie pale Wakolosai 2:8, nisomee mtumishi wa Bwana.
Imeandikwa, nitasoma. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Sasa hapa tunamwangalia mtume Paulo. Mtume Paulo ni kielelezo Na anaeleza katika Wakolosai 2:8 kwamba angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu. Paulo anatoa tahadhari katika maandiko matakatifu kwamba kuweni makini na muwe macho, muangalie mtu asiwafanye mateka kwa elimu. Kumbe mtu anaweza kuwa mateka kwa sababu ya elimu. Elimu hii ni fundisho danganyifu ambalo wengi wamekuwa wakilifundisha na watu kujikuta wanaingia, wanakuwa mateka, wanakuwa watumwa. Baada ya kuwa wana wa Kristo wanakuwa watumwa wa shetani. Sasa anasema angalieni mtu asiwafanye mateka. Na hapa anasema angalieni mtu. Kumbe wanaofanya watu kuwa mateka ni watu. Na ndio maana anasema angalieni nani? Angalieni mtu. Asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Maana kinachoweza kumfanya mtu kuwa mateka ni elimu ya madanganyo matupu ambayo inaweza kukupelekea Mkristo kama Mkristo kujikuta unatoka katika lamani, unatoka katika njia ya Mungu na unaanza kufata uongo. Watu wamekuwa wakifata uongo mara nyingi, na tumeona unakuta watu wamebadilisha mpaka system yao ya kula kwa sababu ya mafundisho ya elimu ya uongo, elimu ya udanganyifu. Kuna watu ambao wanazuiliwa hata kula mayai. Mtu anaambiwa usile mayai kwa sababu Mungu ameniambia ukila mayai unakula kifaranga. Unaweza ukaona kwamba eti kwamba Mungu amemwambia katika ndoto, katika maono kwamba mtu asile mayai, akishakula mayai anakula kifaranga, na ukila kifaranga cha kuku ni dhambi. Unaweza ukaona hapo tumefika katika hali mbaya kabisa ya watu kufundisha elimu ya udanganyifu na kuwafanya watu kuwa watumwa na mateka. Maana yake mara moja unashiriki ibada bila kujua, unashiriki udanganyifu bila kujua, unashiriki udanganyifu bila kujua. Kwa kumekuwa na mafundisho mengi, kumekuwa na mafundisho mengi ya ajabu ya udanganyifu. Na ikumbukwe, popote mahali unapopokea fundisho la udanganyifu, tayari umempokea shetani. Kwa maana yeye aliyekuja mjumbe wa shetani akakuhubiri lile na ukalipokea, maana yake umempokea shetani. Nategemea kabisa kwamba utakapokufa unaweza ukazana unaenda mbinguni na mwisho siku unaenda kuzimu. Kwa nini? Sababu umefuata fundisho la udanganyifu. Paulo anasema angalieni msifanywe mateka. Manake mtu aliyetekwa lazima kwanza apate neema ya kuokolewa. Manake yuko chini ya uangalizi, yuko chini, ametekwa, amefichwa katika mashimo, amefichwa katika magereza. Magereza ya nini? Magereza ya elimu ya wanadamu kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Anasema wala si kwa jinsi ya Kristo Yesu. Sasa mafundisho haya ndio mafundisho haya yamepelekea wanawake kubakwa, kufanyiwa vitu vibaya na wachungaji na mitume na manabii, kufanya vitu viovu. Wanaenda kwa sababu wanatafuta miujiza, wanatafuta wao, hawaangalii mafundisho, hawaangalii fundisho la mchungaji analolifundisha. Hawajui kwamba ndani ya fundisho lile kuna hatari. Wao wanachokiangalia tu ni matamanio, wapate gari, wapate nyumba, wapate vitu kadhaa viweze kuwasaidia katika maisha yao. Na mwisho wa siku wanaingia katika mikono ya wajumbe waliotumwa na shetani, na wanakuta wanafanyiwa vitu vibaya, wananajisiwa, wanabakwa, wanafanyiwa vitu vya kutisha, na mwisho wa siku wanabaki kulalamika kwamba iweje mtumishi wa Mungu anifanyie hivi? Hapana, mtumishi wa Mungu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Mtumishi wa Mungu hawezi kubaka mtu ndani ya ofisi yake. Mtumishi wa Mungu anajiheshimu. Mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amesimamia misingi ya Kristo, amesimamia namna ya mwenendo wa mtu kumfanya akutane na Kristo. Hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukikutana na wahubiri wanafanya hivyo, wanalala na wanakwaya, wanalala na wamama na wake za watu, wanawafanyia watu unajisi, wengine hata wanawalawiti wanaume. Hao si watumishi wa Mungu, hao ni watumishi wa shetani waliokaa kwa ajili ya fundisho la uongo, fundisho la kulaghai watu na kuwapeleka watu katika upotofu, na mwisho wa siku watu wale kuangamia na kujikuta wanaingia kuzimu. Niliwahi kukutana na dada mmoja akaniambia, mchungaji, hapo unaponiona hapa mimi Nilienda kwenye kanisa moja kwenda kupata msaada wa kiroho. Nilipofika katika kanisa lile ili nipate msaada wa kiroho, mchungaji akanikaribisha mpaka ofisini na baadaye akaanza kuniombea. Ghafla nashangaa akanivua nguo, akapandisha nguo zake na tukajikuta tumezini. Nikamwambia hicho ambacho ulifanya na mchungaji ni kitendo kibaya na ni laana. Tayari ameshaweka mambo mabaya katika maisha yako. Kwa hiyo mimi niwaonye watu wa Mungu, wadanganyifu ni wengi, na akishakudanganya akalala na wewe, anachukua nyota yako, anachukua baraka zako, anakuacha kopo. Na matokeo yake nini? Ukifa bila kutubu dhambi na kupata neema ya ukombozi, wewe unayenisikia, matokeo yake ni kuzimu. Yesu Kristo Bwana wetu akirudi na haujatubu na haujakombolewa, wewe ni kuzimu. Kwa hiyo tuwe macho. Kuna watu ambao mali zao zimeibiwa kwa sababu ya mafundisho ya watu wadanganyifu wa namna hii. Mtu anakwambia, anakudanganya kwamba Mungu ameniambia kwamba toa kitu fulani, toa nyumba, toa nini, toa nini. Mwisho wa siku mtu anatoa nyumba, baadaye anakuja kusikia jamaa ameuza nyumba na anaendelea kulewa. Na mchungaji mmoja bwana, mtu mmoja alipeleka sadaka kwa mchungaji mmoja akijua yule mchungaji atamsaidia kiroho, akampa sadaka na mshahara wake akampatia. Sasa kwa sababu naye alikuwa hana Yesu, naye anafatafata tu miujiza na nini, hajui kung'amua kwamba huyu ni wa Mungu au ni wa kuzimu. Kilichotokea ni nini? Ni kwamba siku moja huyo dada alikuwa anafanya kazi ya kuuza baa. Sasa wakati anauza baa usiku, akamfuata mteja aliyevaa kofia, akamwambia mteja, nikudumie nini? Yule mteja akawa ameagiza pombe. Alipoenda kuchukua pombe akaleta akaweka, ila anafungua naangalia, anapiga hivi, mbona kama ndio yule mchungaji ambaye nimempelekea sadaka zangu? Akamwambia hey, nini? Hey, ikatokea shida hapo, lakini tayari sadaka imeshaliwa na mtu yule hakuna ambacho amepata. Nini? Kwa sababu wadanganyifu ni wengi. Wengi wanafanyiwa vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu, hawana fundisho la kweli linaloweza kuwafanya kung'amua, kujua hapa sio mahali sahihi. Na wengi wamekuwa mateka wa mitume na manabii, wachungaji na mafundisho ya uongo. Na wengine sio hata manabii wala nini, wengine tu wanakaa kwenye mitandao. Siku moja tu anasema nimetokewa na Mungu, anaanza kuweka tu kisimu chake pale, naanza kuhubiri vitu vya ajabu, kuzuia watu wasile hiki, wasinywe hiki, wasivae nguo ya rangi fulani, wasile pilau, wasile kitimoto, wasile samaki wa baharini, wasile dagaa. Unaweza kuona kabisa kwamba haya ni mafundisho ya shetani, kwa sababu Biblia imeturuhusu tule. Imeturuhusu tule, na Biblia inasema tutakase tule. Na ukienda sokoni usiulize ulize. Paulo anasema ukienda sokoni usiulize ulize, we nunua chakula kale, isipokuwa tu dhambi ni kunywa pombe, lakini chakula kula, chochote kula, samaki kula, jegere kula, kitimoto, mbuzi Katoliki piga, kwa sababu hakuna dhambi hapo, hakuna dhambi hapo. Sasa fundisho hovu, fundisho la udanganyifu limewatwika watu kongwa la utumwa, kuwafanya watu kuwa mateka, kuwazuia watu wasile, kuwazuia watu kuwa watu, kuwazuia watu wasifanye kile na hiki, na kuwafanya kuwa watumwa, na mwisho wa siku watashangaa, wanakufa, wanaenda kuzimu. Na hawakuwa wanakula kitimoto, na hawakuwa walikuwa wanakula samaki, walikuwa wamekatazwa samaki ya magamba, lakini wanaenda kuzimu. Mungu ametutuma tusimame kuhubiri ukweli na kuliandaa kanisa takatifu. Kwa tuko hapa kuhubiri injili ya kweli, hatuko hapa kubabaisha. Tumetumwa na Mungu kwa ajili yako.
Tumetumwa na Mungu tukueleze ukweli utakaokusaidia kukutoa katika shimo au utumwa wa shetani. Tutakwenda kuangalia hapa. Kuna mambo kadhaa ambayo Bwana Yesu alitueleza kwamba tuonapo haya tujue kwamba hapa Mungu hayupo. Bwana Yesu alitupa siri ya namna ya kutambua udanganyifu katika siku za mwisho na jinsi ya kukwepa udanganyifu. Tusome katika Mathayo 7 mstari wa 15. Tunaangalia hatua ya kwanza, namna ya kujua fundisho hili au ya kujua mtu huyu sio, ni kitu gani ufanye, ni kitu gani utambue kwamba huyu mtu sio sawa. Amina. Nisomee hapo mtumishi wa Mungu.
Imeandikwa, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini
Ndio. Umeona? Ndio mtumishi, tutaenda taratibu hapo. Asa jihadharini na manabii wa nini?
wa uongo
Watu
wajia
wanaowajia wamevaa mavazi ya nini?
ya kondoo,
Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Anasema jihadharini, maana yake kuna zuio hapa, kuna katazo, kuna kuwa macho hapa. Anasema na manabii wa uongo. Maana yake ukiwa ndani ya nabii wa uongo utadanganywa. Ukiwa ndani ya mchungaji wa uongo utapewa fundisho la udanganyifu. Ukiwa na mwalimu wa uongo, ukiwa na mtume au mwinjilisi wa uongo, utapewa fundisho la uongo. Na waongo wote, yani muongo na anaowadanganya wakakubali uongo, wote ni katika ziwa liwakalo moto na nini na kiberiti. Kwa sababu muongo anaongea uongo ili akupoteze, na Mungu anaongea kweli ili aiokoe nafsi yako, siku moja uingie migoni. Na anasema wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Kumbe shetani anapokuja kuleta uongo akimtuma nabii wa uongo, anakuja amevaa vazi la kondoo. Anaposema kondoo, kondoo ni mfano wa Kristo. Kondoo ni mfano wa Wakristo na Kristo mwenyewe. Na ndio maana anasema atatenga kati ya mbuzi na nini? Na kondoo.
kondoo,
Kwa hiyo ili shetani aje akamate kondoo, lazima afanane na nani? Na kondoo.
kondoo,
Lakini ndani ni nani? Ni mbwa mwitu.
mbwa mwitu.
Kwa hiyo shetani huyu ambaye amefanana na kondoo, ametuma manabii, walimu, wachungaji na mitume wa uongo. Anakuja kwa mfano wa kondoo. Kwa hiyo sio rahisi kujua kwamba huyu ni shetani. Kwa sababu gani? Anakuja akiwa anafanana kama wewe unavyoabudu, anafanana kama wewe unavyohubiri. Na ndio maana leo tumekuwa na wachungaji ambao ni kondoo wamejivika, lakini ndani ni mbwa mwitu, wanahubiri injili ya utakatifu. Wapo wanaohubiri injili ya utakatifu. Unaweza ukasema, oh, kondoo shetani anawezaje kuhubiri injili ya utakatifu? Nisikilize wewe. Shetani anapokuja amevaa vazi la kondoo, maana yake anahubiri kama mwanakondoo, anahubiri kama watu walioteuliwa na kutumwa na Kristo Yesu, lakini wametumwa na shetani. Sasa usije ukajidanganya kwamba shetani anakuja na mapembe nini kiki kiki kiki. Pole sana. Anakuja kama kondoo aliyetumwa, tena anakuwa mnyenyekevu kama kondoo anayekwenda machinjoni. Sasa Biblia inasema kuwatambua hawa, Kristo ametupa jinsi ya kuwatambua watu hao. Wamevaa mavazi ndani yao, nje kwa ndani, walichokivaa nje na kilichoko ndani ni tofauti. Hebu nisomee hapo mtumishi wa Mungu. Endelea.
Amina. Walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa matunda yao.
Biblia mstari wa 16, mtawatambua kwa nini?
Kwa matunda yao.
Kristo hapa anasema tutawatambua kwa matunda yao.
Ya
Maana yake amefananisha kondoo, lakini anafananisha na nini? Na mti, kwamba mti kazi yake ni kuzaa matunda.
matunda.
Na ndio maana yeye Kristo anasema mimi ni mti wa uzima.
wa uzima.
Sasa hawa watu wanakuja kama kondoo, wanakuja kama mti wa uzima. Lakini watu hawa wanapokuwa kwenye alama ya kuvaa umbo la kondoo na ndani ni mbwa mwitu, sio rahisi kuwajua. Lakini wanapokuja kama mti wa uzima, mti wa uzima, sasa wanapoanza kuzaa matunda, ndipo matunda yale yanaonyesha picha kamili ya kuwa huu ni mpera Bwana, sio mchungwa. Kwa hiyo anasema tutawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Kwa sababu aliye wa shetani anaweza kuja na injili ya utakatifu, lakini mwisho akazaa mpera na yeye ni mchungwa. Mwisho utajua. Ndio hawa hawa wanaohubiri injili leo za mafanikio. Ameshinda tu kuhubiri injili ya mafanikio, wanahubiri injili ya utajiri, wanahubiri injili ya heshima duniani. Sasa wewe unakuta mwaka baada ya mwaka mtu anahubiri utajiri, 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 alafu akifa huo utajiri wenyewe anaupeleka wapi? Sasa lengo la Kristo kuja duniani ni kutafuta kilichopotea. Ndiyo kazi ya Kristo, kutafuta kilichopotea. Mwenye dhambi haache dhambi, haache uovu, atubu na asubiri Kristo kuja na kumnyakua. So unakuta hawa fundisho lao, na niwahi kusikiliza mhubiri mmoja anasema kwamba anawaambia washirika wake kwamba haina haja ya kuhangaika hangaika na mambo ya mbinguni kwanza. Unaendaje mbinguni na wakati duniani bado ni maskini? Wewe kwanza ponda mali, tafuta maisha mazuri, endesha gari zuri, jenga nyumba, alafu baadaye ndo uanze kufikiria mambo ya mbinguni. Wewe unaendaje mbinguni maskini maskini, huna hela? Waona? Ukishasikia watu wa namna hiyo, ujue huyo ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Matunda yake ya kinywa chake yanamuonyesha dhahiri kwamba huyu si wa mbinguni na hana kusudi la kupeleka watu mbinguni. Sasa endelea kusoma hapo, mtumishi wa Mungu.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Ndio.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Ndio. Ndio.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Amina.
Mstari wa 21 pale nataka tusome. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila anayehubiri habari za Yesu kwamba ni wa Yesu. Si kila anayehubiri habari za njoo mwokoke, njoo mpokee Yesu ni wa Yesu. Hapana. Tunatakiwa kupata neema ya kujua. Na Mungu Bwana Yesu anasema watu hawa tutawajua, watakuja kama wachungaji lakini si wachungaji, watakuja kama manabii lakini si manabii, watakuja kama walimu lakini sio walimu wa kweli. Anasema watu hawa namba moja tutawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo isikutishe kwamba mtu anataja Yesu kinywani mwake, kwamba ana kanisa, anaweka sifa na kuabudu pale watu wanaimba na kucheza. Hiyo isikutishe, wala hiyo isikubabaishe. Lazima utambue kuwa huu ni mti kweli, ni mti wa uzima huu kweli, huyu ni kondoo kweli, ili usije ukajikuta unaingia katika hali ya udanganyifu. Na watu wametembea katika hizo hali, wamekataa ukweli wa kila mambo ambayo Mungu anayasema. Anasema si kila mtu Aniambiaye Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sa aliye wa Mungu anafanya mapenzi ya Mungu. Mchungaji wa kweli hufanya mapenzi yaliyo ya Mungu, kwa sababu aliyemtuma ni mtakatifu. Aliyemtuma amemtuma kufanya mapenzi yake Mungu, sio mapenzi ya kishetani. Kwa hiyo kugundua mtu huyu ni matunda yale, kwamba mchungaji huyu inakuwaje ni anajiita mtumishi wa Mungu na ana mke lakini ananitongoza. Mchungaji huyu wa Mungu inakuwaje tena anajiita mtumishi wa Mungu alafu nimemuona baa anakunywa pombe, au nimemuona analewa, au nimemuona yuko vile na hiki. Na sasa hivi kumetokea roho nyingi zinazodanganya. Wale wahubiri ambao wa zamani walikuwa wanahubiri, wanaangaliwa na watu, wanafuatwa na makundi ya watu, sasa hivi wanakuwa wanapotosha watu. Nimekuwa nikifuatilia hata mitandao ya kijamii, naona wanapotosha watu. Oh, sijui nini. Mwingine anasema Yesu si Mungu, mwingine sio anasema hiki, anasema kile. Upotoshaji. Mimi ni kusii kwamba tafuta kondoo, tafuta mchungaji mzuri atakaye kuchunga ili uingie mbinguni. Achana na kutafuta wachungaji watakaokupa utajiri. Wachungaji unaowatafuta wakupe utajiri, utajikuta unapotea na utajikuta unaingia mahali ambapo kuja kutoka too late, muda umeisha na muda umeisha kabisa. Kwa mimi kama mchungaji, na Mungu anatuambia hapa matunda. Wewe peleleza matunda tu, peleleza matunda, na ukishaona tunda lake ni la shetani, ondoka mahali pale, sio pa Mungu. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kumjua mtu aliye mwovu. Katika maisha yetu, kila neno na kila tendo ni matunda. Bwana Yesu aliposema mtawatambua kwa matunda yao, kuhusu walimu wa uongo, alikuwa akitupa mwongozo wa kuwatambua manabii wa uongo. Watakuja na ujumbe unaofanana na ujumbe wa Kristo, lakini kuwatambua ni matunda. Namba moja. Namba mbili, ili kuepukana na hizi roho zinazodanganya katika maisha ya ulimwengu huu wa leo, katika kipindi hiki cha nyakati za siku za mwisho, wakati tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya unyakuo, kuna mambo mengi yanatokea, na kuna wengi ambao wanahubiri Injili wakiwaambia watu kwamba damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu sasa imeisha nguvu, damu ya Yesu imeondolewa. Wengine wanasema rehema na toba vimeshafutwa, mimi ndio mjumbe wa agano, niko hapa, kwa hiyo njooni, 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 njooni kwangu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Damu ya Yesu bado inafanya kazi. Damu ya Yesu bado inakomboa. Mafundisho ya namna hiyo ni ya udanganyifu. Mtu anapokuambia damu ya Yesu imeondolewa, maana yake nini? Watu watakiwa kuokoka sasa. Kinachowaokoa watu ni ile damu iliyomwagika pale Kalvari, ndio inayofanya mtu kuokoka. Sasa kama ile damu ikishaondolewa, maana yake hakuna uokovu tena. Na damu itakapo, na ndo maana katika nyakati za siku za mwisho, wakati kanisa limeondolewa, damu ya Yesu itakuwa pia imeondolewa. Hapo ndipo kila mtu atajiokoa kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kinachookoa ni ile damu iliyomwagwa msalabani pale Calvary, kutoka ndani ya Kristo mwenyewe ambaye tunamtumikia leo, ambaye ni Mwokozi. Kwa hiyo ukikutana na fundisho linakwambia damu ya Yesu imeondolewa, kimbia. Mahali hapo ni pa shetani, na huyo ni mtumishi wa shetani, anapotosha watu, amebeba fundisho la udanganyifu. Damu ya Yesu bado ipo. Maana yake damu ya Yesu kama ipo, bado rehema na toba ipo. Bado unaweza kumwendea Kristo na ukapata rehema na msamaha. Unaposema damu ya Yesu imeondolewa, maana yake unataka uniambie nini? Unataka uniambie kwamba wewe ndio umewekwa hapo, kwamba kila mtu akuendee wewe, we nani? Watu wakuendee we nani? Tunamwendea Kristo peke yake. Na wewe unayenisikiliza hapa, mtu wa kumwendea ni Kristo peke yake, sio mwanadamu. Mwanadamu amewekwa kuwa mjumbe, na mwanadamu ametumwa kuwa mjumbe. Hatakiwi kutembea na vitu vyake, anatakiwa kutembea na ujumbe wa yule aliyemtuma. Kwa hiyo kumekuwa na hizo sintofahamu nyingi za watu kudanganywa na nini na nini, na wengine kukimbizwa kutoka katika mji hata wa Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu ya mafundisho ya namna hiyo. Kwa hiyo katika wakati huu, katika siku hizi za mwisho, tutawatambua kwa matunda yao, namna wanavyotamka kutoka katika vinywa vyao. Maana hata kusema nako kuna matunda, maneno yao. Aliye wa Mungu ni mnyenyekevu. Aliye wa Mungu matunda yake ni matunda yapasayo toba na rehema. Kwa hiyo namba mbili, nataka nikueleweshe namna ya kuwajua watu wa namna hii. Namba mbili, tuwe na uhusiano mzuri na Kristo. Watu wengi wanapotea au wanaangamia au wanajikuta wanaingia kwenye makanisa ya uongo na mafundisho ya uongo kwa sababu hawana uhusiano mzuri na Kristo. Ukiwa na uhusiano wako mzuri na Kristo, kuna jambo hapa. Tusome katika Yohana 10:27 pale. Yohana 10:27 pale. Nisomee mtu wa Mungu.
Imeandikwa, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Amen.
Amina.
Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Watu wenye uhusiano mzuri na Bwana Yesu, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Hapa anazungumzia na kondoo, si kondoo ambao ndani ni mbwa mwitu, hapana, kondoo kamili. Anasema huisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano na Kristo Yesu Bwana, lazima utaisikia sauti yake. Utakapotaka kudanganywa, sauti ya Kristo utaisikia, itakusemesha. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kondoo wake yeye. Lakini wale wasio na mahusiano mazuri na Kristo ndio hao wanaodanganywa, kwa sababu jambo la kwanza, hawaisikii sauti ya Kristo, hawana masikio ya kumsikia Kristo. Kwa hiyo wanajikuta wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema huisikia sauti yangu nami nawajua. Kwa hiyo wewe ambaye ni kondoo wa Kristo, mahali popote ulipo duniani, Bwana Yesu anakujua. Kila mmoja aliye kondoo wa Kristo anajulikana mbele za Bwana Yesu, na mbingu inamtambua na Bwana anamjua. Kwa hiyo asa nao wanifata. Kwanza tunasikia sauti, pili tunamjua, alafu tunamfuata. Sasa wengi wamekuwa hawamjui Kristo, hawana mahusiano mazuri na Kristo. Badala ya kumfuata Kristo, wanafuata manabii wa uongo, wakijua ndiye Kristo, kumbe siye Kristo, kumbe siye mtu wa Mungu. Ametumwa kama mjumbe wa shetani kuwaangusha watu katika uovu, katika madanganyifu ya dunia hii. Kwa hiyo simama vizuri. Tuko katika nyakati za mwisho, tuko katika majira ya hatari. Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kurudi muda wowote. Akikukuta huko katika fundisho la uongo, huwezi kuondoka, huwezi kuondoka. Na fundisho la kweli linakuimarisha wewe kuendelea kusimama na kumpenda Mungu. Linakuimarisha wewe kuanza mawazo yako, akili yako, ufahamu wako, kutazamia maisha mapya yajayo. Hilo ndio fundisho la kweli. Linakupa picha kamili ya mbinguni. Linakupa picha kamili ya kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakaso, ya usafi, kujitakasa kila wakati. Kwa maana Biblia inasema yeye ajitakasaye kwa Mungu ni mtakatifu. Sasa anasema mstari wa 28, nami nawapa uzima. Manake mwenye kutoa uzima ni Kristo. Tumkimbilie Bwana Yesu, ndiye anayetoa uzima, ndugu zangu. Tukimbilie fundisho la Kristo, ndio linalotoa uzima. Fundisho la kweli litakukemea uache dhambi. Fundisho la kweli litakukemea uache uovu. Fundisho la kweli litakupa picha kamili ya kuingia mbinguni. Fundisho la kweli litakufundisha kuishi katika jamii katika hali ya haki na utauwa. Hilo ndilo fundisho la Kristo. Lakini fundisho linalokupa watu wengi wanasema sasa ukiokoka huwezi kuwa tajiri na nini, unakuwa maskini na viraka. Sio hiyo, hapana. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa.
Tazidishiwa
Sio mtaomba, mtazidishiwa. Katika kutafuta ufalme, katika kutafuta haki, yani hayo hatuhitaji kuyaomba, yanaletwa kama zidisho la sisi kuishi katika utauwa. Kwa hiyo hatuwezi kujikita kwenye fundisho la utajiri sisi, hapana, kwa sababu yeye aliyetuita ni tajiri wa kila kitu. Kwa hiyo tunapomwendea sisi ni watoto wake, anajua kwamba watoto wangu wanatakiwa kula, kunywa, kuvaa, na ndio maana anasema msisumbuke mtakula nini wala mtavaa nini, kwa maana anajua kila kitu. Na ndio maana huwezi kukuta mtu anayehubiri injili ya utakatifu ambaye ameitwa na Mungu ili kuokoa wanadamu kupitia sauti na kinywa chake ambacho Mungu anatamka kutoka kwake, hawezi kumkuta anafundisha fundisho la utajiri mwaka mzima nini. Tunaweza kukuta mara moja katika kanisa anafundisha mara moja sana namna ya watu kupambana na kupata fedha, lakini sio fundisho lake. Wakati wote anafundisha jinsi ya kuishi katika utauwa, jinsi ya kumtegemea Mungu, jinsi ya kuwa na imani, jinsi ya kutembea na kuijua nguvu na thamani ya damu ya Yesu, kujua mauti ya Kristo Yesu, kujua ukombozi wa Kristo Yesu. Sio haya yanayoendelea, utajiri, kutabiria watu, oh, nilikuona sijui hii, nimeona unarogwa na ndugu yako na baba yako amekuroga mzazi na nini. Kristo hayuko hapo kwenye mambo ya ovyo ovyo hayo ya kuwafanya watu waishi katika hali ya uoga, mashaka, kuwafitinisha kati ya baba yake na mama yake kwa sababu eti umemtabiria ni mchawi baba yake. Kristo yupo hapo. Kristo yupo hapo. Kristo anafundisha umoja, upendo na upatanisho kati ya hali ya adui, kwamba ukiwa na neno na ndugu yako kapatane naye kwanza. Ndio Kristo. Sio vita, kupambana na mwanadamu wenzako, sio hapo. So hatuwezi kufundisha mafundisho ya baraka ikiwa tumetumwa, tunajua tuna wito na mzigo wa kufundisha habari njema ya wokovu, na watu wanakwenda kuzimu, watu wanakwenda kuzimu na fedha zao, wanakwenda kuzimu na utajiri wanauacha hapa hapa duniani, heshima wanaiacha hapa hapa duniani. Sasa ya nini sasa? Ya nini kukazia fundisho ambalo ni fundisho la hapa hapa duniani lisilokuwa na faida katika uzima wa milele? Kwa hiyo anasema yeye ndiye anayetoa uzima. Kwa hiyo lazima tumuhubiri yeye sana, umjue ili atoe uzima. Atoe uzima nini? Upate uzima wa milele, upate uzima kwenye kazi yako, upate uzima kwenye elimu, upate uzima kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, upate uzima. Ukishampata yeye umepata uzima wa vitu vyote. Ndilo fundisho la kumjua Kristo na kutubu na kuacha dhambi na kuachana na uovu. Anasema hivi, nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea. Unaona? Yesu anasema tukiwa na mahusiano mazuri na yeye, tukawa kondoo kamili, anasema hivi, hatutapotea
kamwe.
kamwe. Ukiona mtu anapotea, anachukuliwa na nabii wa uongo, anachukuliwa na mafundisho madanganyifu, huyo bado ajawa mikononi mwa Kristo. Kwa maana anasema tukiwa na mahusiano mazuri na Kristo hatutapotea kamwe. Kwa nini hatutapotea? Anasema wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Maana yake tunapokuwa kondoo wa Kristo, tunapookoka na kuishi maisha ya utauwa na utakatifu, tunakaa katika mikono ya Mungu. Sawa, unajua ukiwa katika mikono ya Mungu uko na Mungu.
Anasema hakuna mtu awezaye kuwatoa katika mikono yangu. Lazima ujue kabisa una mahusiano mazuri na Kristo. Kwa nini inafika mahali unadanganywa? Wengine wanadanganywa na roho zidanganyazo kwenye ndoto, wanaachana na watu wao waliokuwa nao karibu, wanaachana na wachungaji na kuwatukana, eti ho, nililala nikaota nikaona hiki na kile, hiki na kile. Mwisho wa siku anatoka pale, mtu yule anarudi duniani. Mtu anasema oh, Mungu nimesikia sauti na niambia Mungu ameniita nikawahubirie watu wanaovaa vyombo vya uzuri, na mimi nivae vyombo vya uzuri. Kwa hiyo anaingia saluni naye anajipodoa, anajipaka wanja lipstick, alafu anaweka na nywele dawa. Sasa Bwana ameniambia nikawahubiri waliopotea na mimi nifanane na waliopotea. Huyo Mungu gani huyo? Amekutuma. Maana yake ukienda kumhubiri mzinzi, uzini naye, ufanye naye uzinzi, alafu ukishamaliza ndo mwambie Mungu amenituma, nimefanya uzinzi lakini Bwana anasema 1 2 3. Hapana. Hapana. Lazima tunapotumwa sisi tuwe kielelezo, tuwe barua inayosomwa na wengi, tufanane na Kristo. Tunapompeleka Kristo kwa watu wamuone kupitia sisi. Anasema kamwe wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Namba tatu, wakati nakwenda kumalizia, namba tatu, ni lazima tupende kweli ya neno la Mungu ili tuweze kutokukumbwa katika hali hii mbaya. Lazima tupende kweli ya neno la nani? La Mungu. Ukisoma katika Wathesalonike 2, Tesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa 10.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Amen.
Amina.
Biblia inasema iko wazi hapa, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kwa hiyo ili mtu apotee ni kwamba moyoni mwake anachukia ile kweli, kweli ya neno la Mungu katika maisha yake anaichukia. Yeye anachokifurahia ni atabiliwe kuhusu mazingira ya maisha yake. Atakuwa tajiri lini? Atamiliki gari, atamiliki ndege, atamiliki nini na kile na kile na kile. Wanakataa kufundishwa, wanakataa wasifundishwe ile kweli, na kweli kakaa ndani yao. Wanakataa ukweli kwamba ukiwa mwenye dhambi huwezi kumuona Mungu. Wanakataa. Wanakimbilia kule ambako hawahubiri injili ya kweli, wanahubiri injili ya kuwafurahisha, kufurahisha mambo yao, kufurahisha vitu vyao, kuwaletea uamsho hivi wa mambo yao ya kidunia. Lakini injili inayohubiriwa wa kweli hawaendi. Sasa pale bwana kila siku anahubiri tu dhambi, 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 dhambi. Tutakula dhambi sisi bwana. Umeona? Wanakataa kweli ya Mungu. Sasa hili namba tatu, uweze kukua, ili uweze kujua siri na kukwepa udanganyifu wa namna hii, ni lazima uipende kweli ya neno la Mungu. Sasa tusome tena Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13 na 15 pale.
Imeandikwa, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, Ukitumia kwa halali neno la kweli,
Ukitumia kwa halali neno la nani?
neno la kweli.
Neno la kweli. Kwa hiyo hili kutoka katika mtego huu lazima neno la kweli liwe kichwani mwako, neno la kweli liwe moyoni mwako, ndipo utakapojua uongo. Kwa sababu ili ujue uongo lazima ujue ukweli, lazima ufahamu ukweli. Na kama ukweli huu hujui, ufahamu ukweli, manake utaupokea uongo kwa sababu ukweli hujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. Maana unapokataa fundisho la uzima, ujue kabisa utapata fundisho la mauti. Na ndani ya fundisho la mauti kuna fundisho la udanganyifu, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Wengi wamekuwa wakipotea kwa sababu hawafati kweli ya Mungu, wanafata nia zao. Ndani ya moyo wako una nia gani? Ndicho kinachokusukuma wewe kujikuta unapotea, kwa sababu nia ya neno haiko ndani yako. Watajipatia walimu makundi makundi. Kwanza, jambo la kwanza, watu wa namna hii anasema watakataa mafundisho ya kweli, alafu pia watajipatia walimu manini?
Makundi makundi.
Makundi makundi. Kwa hiyo hili mtu kupotea kweli anaikataa. Pili, kutafuta walimu makundi makundi. Wanatafuta walimu wa nini? Wanaofanana na nia zao za ndani, watakaofurahisha kilicho ndani yao, kwamba wao wanataka nini ndani yao? Wanataka maisha ya utajiri. Kwa hiyo wanatafuta wale walimu wanaohubiri utajiri wawasaidie kuwa matajiri duniani, na mwisho wa kifa waende kuzimu. Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikilize yaliyo ya kweli. Kweli inapohubiriwa mtu anaondoka naye, anaondoka zake, anaenda kule kwa wakanyaga chumvi, mafuta, keki ya upako, ndio anaenda huko. Anasema na kuzigeukia hadithi za uongo. Namba 4, tunapaswa kupenda haki na kuchukia uovu. Ili kuweza kujua siri hii ya udanganyifu, ni lazima uwe mtu wa kupenda haki na kuchukia uovu. Hebu nisomee Yohana 3:19.
Imeandikwa,
Amina.
na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Ndio.
Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amina.
Amen. Amina, ubarikiwe sana. Sasa nimeona kuna jambo lingine hapa la kumalizia la mwisho kabisa kwenye ile sehemu ya 5. Hii ni ya msingi sana ambayo tutamalizia hapa, na Mungu akubariki. Jambo la mwisho na la 5 ambalo ninaleta kwako, kuwa kama Mberoya. Lazima uwe kama Mberoya ili kuepukana na ujanja ujanja wa udanganyifu. Lazima uwe kama Mberoya. Napozungumza Mberoya, mtu mwingine anaweza asinielewe akasema Mberoya ni nani? Katika nyakati za kale, Waberoya walikuwa wakaaji wa jiji la Berea ambalo pia linaitwa Beroya katika Biblia. Leo jiji hili linajulikana kama Viria katika eneo ambalo leo ni kaskazini mwa Ugiriki.
Waberoya walikuwa na tabia ya kuomba msamaha wanapomkosea mtu na kusoma maandiko. Kwa hiyo lazima tuwe kama Waberoya. Waberoya, jambo la kwanza, walikuwa ni watu wa kuomba msamaha wanapomkosea mtu. Pili, walikuwa ni watu wa kuchunguza maandiko, kwa sababu ukiwa na maandiko, ukichunguza sana na kuyasoma maandiko sana, yanakupa namna ya kwenda mbele za Mungu kwa toba na rehema, kama Waberoya. Mtu anayesoma sana maandiko yakakaa kichwani na akayaishi, mtu huyo ni mtu wa toba sana, kwa sababu kila anachokifanya neno la Mungu linaleta assignment kichwani kwake. Sasa hawa Waberoya, hebu tuwaone katika Matendo ya Mitume 17 na ule mstari wa 10.
Imeandikwa, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Ndio.
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelevu wa moyo.
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wakina nani?
Wa Thesalonike
Kwa sababu gani wali?
walikuwa ni waelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Amina.
Endelea.
Mstari wa 13, lakini Wayahudi wa Thesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha makutano. Mara hiyo wale ndugu wakampeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene, nao wakiisha kupokea maagizo kuwapeleka Sila na Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Amina.
Amina. Kwa hiyo hapa tunaona katika Matendo ya Mitume Paulo anakutana na Waberoya, na alipoanza kuhubiri katika hiyo nchi ya Beroya, Biblia inasema wale Waberoya walikuwa waungwana sana na walikuwa ni watu wa kuchunguza maandiko. Kilichowafanya kuwa watu waungwana ni kwa sababu walikuwa ni watu wenye kuchunguza maandiko. Hawakuwa wanapokea uongo. Wao walikuwa wanachunguza maandiko, na ndicho kilichowasaidia kuimarika, na Biblia inasema wakaongezeka sana, kwa sababu walikuwa ni watu wanaojituma, na lolote wanalofundishwa walikuwa wanalitazama. Je, latokana na neno? Je, hili Mungu anatutaka tulifanye? Hicho ndicho kilichowasaidia. Biblia inasema watu hawa wakati wakiendelea katika hali hiyo, kanisa linaongezeka, linakuwa. Biblia inasema ya kwamba wale wa Thesalonike walikuwa wana bifu na Paulo. Yaani Paulo hakuwa na bifu nao, lakini wao walikuwa na bifu na ile injili ya Paulo aliyokuwa akihubiri. Walipomsikia Paulo yuko kule Beroya, wakaenda kule, wakaenda na watu kule, wakaingia katika kundi la wale watu wa Beroya, wakaanza kupanda mbegu mbaya, wanapanda chuki, wanapanda maneno mabaya, wanamsema Paulo, mpaka ikafika mahali Paulo walikuwa wanafikia mahali ya kutaka hata kumuua Paulo. Ikabidi Paulo achukuliwe na kutolewa na kupelekwa mahali pengine, tolewa kabisa katika eneo lile la Beroya. Lazima tuwe kama Waberoya. Waberoya hata kama wale wadanganyifu waliingia katikati ya kundi lao, na kwa sababu walikuwa na neno katika maisha yao, Waberoya hawakudanganywa. Na mwisho wa siku Waberoya ndio wanambeba Paulo kumtoa katika hali ya matatizo na kumpeleka sehemu nyingine ambayo haina matatizo.
Kwa hiyo neno la Mungu litatusaidia, litatuwezesha kujua miongoni mwetu walioingia sio kondoo kama wenzetu. Wao ni mbwa mwitu waliojificha kwa vazi la kondoo. Na leo makanisa yamekuwa na matatizo mengi kwa sababu ndani yao kuna hawa Wathesalonike ambao wamejiingiza kwa siri Wathesalonike kwa lengo la kutaka kumpinga Paulo wa leo, ili kuwaua Waberoya wanaopokea lile neno la kweli na kuwasaidia kung'amua kujua uongo unaoendelea katika dunia ya sasa. Sasa kuwa makini popote unaposali, iwe ni kanisani, jua kabisa lazima hawa watu watakuja. Na hawa Wathesalonike watakapoingia katika kanisa au wameshaingia katika kanisa, kazi yao ni kumsema mchungaji, kazi yao ni kumzungumza vibaya mama mchungaji, kazi yao ni kumzungumza. Yani wao kila siku ni kuzungumza familia ya mchungaji, mchungaji yuko hivi, mchungaji yuko vile, mke wake yuko hivi, watoto wake wako hivi. Yani kazi yao wao si kutaka kupata neno la kweli au kupata fundisho la kweli, kwa sababu ndani yao hamna kweli, kuna udanganyifu. Sasa hawawezi kuhubiri ukweli napo, lazima wahubiri udanganyifu, kudanganya watu, kumsingizia mchungaji, maneno ya uongo, ili wale kondoo ambao wako pale wapate kupotea, wasiweze kung'amua, wasiweze kusoma neno la Mungu, ili wapate kuanguka. Kwa hiyo nimalizie kwa hapa kwamba ili kuwagundua watu wa namna hii, soma sana neno la Mungu, soma sana Biblia. Biblia ndiye Mungu mwenyewe, ndiye neno. Na ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo soma sana Biblia. Biblia ukisoma yale maandiko yakakaa ndani, Mungu amekaa ndani, atakusaidia kujua katika nyakati hizi za siku za mwisho, kuwajua wa uongo, manabii wa uongo wanaodanganya watu na kulaghai watu. Mungu akupe neema. Mahali hapo acha niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kila msikilizaji ambaye amenisikiliza. Ninaomba Bwana Yesu msaidie asiingie katika mitego ya manabii wa uongo, walimu wa uongo na wachungaji wa uongo. Msaidie Bwana, kaa ndani yake Mwokozi. Msaidie kuwa na shauku ya kukutafuta wewe, ili apate ufahamu na apate akili, asiweze kuangamia katika siku hizi za hatari za mwisho ambazo adui ametega mitego yake mibaya katika wana wa Mungu, akijigeuza kuwa malaika wa nuru, lakini kumbe ni malaika wa giza. Bwana msaidie kila aliyenisikiliza, mpe neema, mpe uweza, mpe nguvu, ili apate kusimama na asidanganywe tena kwa hawa manabii wa uongo ambao waliovaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ninakushukuru Mungu kwa maana utawasaidia na kuwaponya kupitia neno hili, watapata kupata ukweli na kufahamu na kufunguliwa katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Basi Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Shalom.
Shalom.